Mungu wa mbinguni atusaidie watu wa Mungu. Katika nyakati hizi tunazoishi ni nyakati ambapo neno la Mungu linahubiriwa sana, lakini katika hiyo bado adui yupo ili kutaka kuliondoa kati yetu. Inategemea umesimama kwa imani kwa namna gani. Nyakati hizi ni nyakati ambazo mafundisho ya uongo yameshamiri, na hayo yamewapotosha wengi wakatoka katika ile kweli ya Mungu. Nimesema Yesu alitumia hii mifano ili kufunua kweli ya Mungu. Sasa sijui wewe uko katika aina ipi ya udongo. Pale ulipo ndipo utakapoweza kusimama katika kweli ya Mungu. Kama uko katika udongo mzuri, una uhakika wa kumzalia Mungu matunda. Lakini kama uko katika mwamba, ujue kwamba uko katika hatari ya kujikwaa na kuanguka. Na kama upo katikati ya majaribu, usiposimama sawasawa katika imani yako, ni dhahiri kwamba majaribu haya yanaweza kukusababisha wewe kuanguka na kumwacha Mungu wako. Lakini pia kama uko njiani, hauko katikati ya njia iliyo sahihi, shetani atakuja kuchukua hata kile ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe.